Mfanyakazi na mfanyakazi haitokei kwa bahati mbaya. Vita ya mfanyabiashara na mfanyabiashara mwenzake huwa haitokei kwa bahati mbaya. Ni kitu gani ambacho shetani anakifaua kuwapiganisha au kuwagombanisha mfanyabiashara na mfanyabiashara mwenzake? Mfanyabiashara kumuonea mfanyabiashara mwenzake kijicho ni kwa sababu mmoja wao amejua kukaa miguuni pa Yesu. Na kwa sababu amejua kukaa miguuni pa Yesu, Yesu anatenda jambo juu ya huyu mfanyabiashara mwingine. Kwa sababu hiyo mwingine, kwa sababu miungu huwa haikai pamoja, miungu tofauti haiwezi kukaa nyumba moja. Yaani ukimkuta mfanyabiashara ambaye ni mfanyabiashara, na kwa sababu ni mfanyabiashara na anafanya kazi zake vizuri, lakini ukamkuta mfanyabiashara ambaye anamtambua Mungu, yeye ni Mungu, yeye anaomba Mungu, yeye anaomba Mungu. Alafu mfanyabiashara mmoja yeye ni kiguu na njia kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wakikutana hawa watu wawili ni ugomvi, ni ugomvi ambao hauwezi kuishi. Haujawahi kumwona mtu amepigwa alafu anaendelea kusimama, amepigwa anaendelea kusimama, amepigwa anaendelea kusimama. Alafu kuna mtu anatokea anakuambia, hey, shosti, tuambie mganga wako ni upi? Wanaulizana, tuambie kwa sababu gani mpaka kufika hapo amejaribu mambo yake na mambo yake yameshindikana. Ukimtambua Yesu hautatetereka. Ukimtambua Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni na kazi zake, hautaweza kuyumba. Yesu anaamka asubuhi, anaenda hekaluni, anaenda hekaluni, anaenda kuomba, anaenda kuwafundisha. Kwa sababu anaenda kuwafundisha, anahitaji awaondolee hawa watu maisha yao ambayo yamevurugika, maisha yao ambayo hayaeleweki, aweze kuyatengeneza upya. Aweze kuyatengeneza upya. Aya ya 3 inasemaje?
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati.
Umeona? Sasa hii vita inaelekea pazuri sasa. Jambo la kwanza kabisa ni udhaifu wa binadamu. Udhaifu wa binadamu. Kwenye aya ya kwanza Yesu tunamuona anaenda mlimani na makutano, kila mmoja anaenda nyumbani mwake. Aya ya pili tunaona Yesu anarejea hekaluni tena. Na anaporejea hekaluni tena anakuja kuwafundisha. Aya ya tatu tunawaona wakuu wa dini, Mafarisayo, hawa wanaume wanaojua Biblia, wanaojua ya kwamba kumuuliza Yesu maswali, yaani wakuu wa dini, wakongwe wa dini, wao wanauliza, wao ni wakongwe wa dini. Nini wanachokifanya hapa? Wanaleta mwanamke. Biblia inasema ya kwamba ni mwanamke mzinzi. Wanamleta mahali pa hekalu. Mahali pa hekalu wanamleta huyo mtu.
Mama dhaifu, mama ambaye amejawa aibu, mama ambaye hawezi kwenda, anasukumwa huku na kule, anavutwa nguo yake. Kwa nini? Anapelekwa hekaluni, na anapopelekwa hekaluni wanampeleka kwa Yesu. Mama dhaifu, mama asiyojiweza, mama ambaye hawezi kitu, anasukumwa, anavutwa, anafukwa, anapelekwa, anapelekwa. Hawakuona mahali pengine pa kumpeleka. Tunaenda hekaluni, tunaenda hekaluni, yaani mahali ambapo kuna lundo la watu, kuna mkusanyiko wa watu wengi. Nitumie tu sasa hivi kwenye kusanyiko la watu wengi kiasi hiki, huyo mama analetwa kabla ya ibada kuisha. Wakuu wa dini wanamleta huyo mama. Kwa sababu gani? Ni mzinzi. Kwa sababu gani? Ni mchafu. Kwa sababu gani? Amevunja amri ya kibinadamu, amevunja amri ya kimungu, na kwa hivyo amekosea umma na amekosea sheria ya kimungu. Analetwa katika sheria za seremoni ya roho za Musa. Huyu mwanamke, wanamwambia Yesu, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye amezini, na kwa sababu amezini huyu mwanamke, sheria zinasema tumpige mawe. Wakuu wa dini wao hawatazami makosa yao, wao wanatazama makosa ya wengine. Wao wanajiweka kwenye kichaka cha utakatifu, lakini wanatazama dhambi ya wengine, wanatazama uchafu wa wengine, lakini uchafu wao hawautazami. Yaani mtu akikosa ndio kwanza wanasimama na tukio, hawatazami ya kwao. Huyu mama anaitwa, analetwa. Wakati analetwa, wanamwambia Yesu, Mwalimu, sheria za Musa zinatuambia kwamba mwanamke anayezini tumpige mawe na afe. Napaswa apigwe mawe na afe. Aya ya 4 anasemaje? Ya 5 anasemaje?
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje?
Umeona? Asante. Sasa hapo wanampelekea mwalimu, na wanapompelekea mwalimu wanamwambia sasa, kama kwenye sheria ya Musa ilisema hivi, na wao wanasemaje? Yaani wanatafuta namna ili waweze kumshtaki Yesu. Yaani hujawahi kumuona mtu. Kia mwalimu anasema nini?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Umeona? Yesu alichokifanya, akatoka, akainama chini, akaandika. Lakini wakuu wa dini wao wananyoosha Vidole. Wao ni kumtaka huyu mama aadhibiwe. Mama maskini, mama asiyojiweza. Hey. Sio kwamba katika hali ya uzinzi aliyokutana nayo ya kwamba alionewa. Hapana. Naweza kusema kwamba alionewa. Kwa nini kusema mchungaji alionewa? Sikiliza, alionewa kwa sababu dhambi yake imeonekana na dhambi ya waliomshika haijaonekana. Laiti Yesu akifunua maovu yetu, na wewe unaponyoosha kidole kwa mwingine, yule ana afadhali kuliko mimi, yule ana afadhali kuliko mimi. Kwa sababu wakati Biblia inaposema kwamba walihitaji kumshtaki, walijua kwamba huyu mwalimu kile ambacho atakifanya atapindua meza, kwa sababu wao wanajua kwamba sheria ambayo ipo huyu mwanamume ataibadilisha, lakini wasijue kwamba huyu anakuja kuitimiliza, anaiweka kwenye usawa. Ndiposa neema ya Yesu inatutafuta kila kukicha. Neema ya Yesu inatutafuta kila kukicha. Mtu mmoja akaimba, ni neema, ni neema, ni neema ya Yesu. Kila kukicha neema ya Yesu inatutafuta. Ingawa ni wadhambi, ni wachafu, lakini neema ya Yesu inatutafuta. Ingawa hatufai, ni waongo, ni wachawi, lakini neema ya Yesu inatutafuta. Kwa nini neema ya Yesu inatutafuta? Kwa sababu ni maisha yaliyochakaa yanahitaji kusafishwa kwa damu. Neema inatutafuta. Mwalimu, unasema vipi? Akaenda akainama akaandika. Alipoandika, mwalimu, unasemaje bwana? Kasomeni wenyewe, someni wenyewe. Unasemaje kwa habari ya hii kitu? Akaenda tena akainama akaandika. Wakafika wakasoma. Kama wewe ni msafi, basi kuwa wa kwanza kumrushia huyu jiwe. Maisha yaliyochakaa na neema ya Yesu inayookoa inamtafuta mtu ili aweze kusafishwa. Ni mambo mengi ambayo yamekuhuzunisha moyo, ni mambo mengi ambayo yamekukatisha tamaa, ni changamoto ambayo imekuvuruga na imeondoa ibada yako. Nikwambie, neema ya Yesu inapokutafuta, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalaba wa Kalvari imetusafisha. Naendelea kusemaje?
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Ona. Ona. Kaambia kama asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia huyu jiwe. Awe wa kwanza kumtupia jiwe. Na ndio maana mwanzo nilisema huyu mama anaonekana anakosa, lakini hana kosa. Sikiliza, aliyepaswa kuhukumiwa ahukumiwi, waliomkamata ndio wanaohukumiwa. Yaani uchafu wa huyu ambao umeonekana.
Bango. Apigwe mawe huyo, apige mawe, apigwe mawe, afutwe, afutwe. Yesu akamwambia, sikilizeni, asiye kuwa na dhambi awe wa kwanza kutupa jiwe. Yule jamaa, kila mmoja akaanza kuinuka, akaondoka. Dhambi yangu inapoonekana na dhambi yako inayojificha, kujiona ya kwamba tu wasafi kwa sababu ya mmoja kuonekana hafai. Ya kwangu inayoonekana inaonekana ambayo inamhitaji Yesu aisafishe, lakini ya kwako ambayo haionekani ni kuwatupia wengine mawe. Sikiliza kwa makini. Kijana mmoja alikuwa ni mtunga mzuri wa nyimbo, mzuri kabisa wa nyimbo. Alikuwa akisimama hapo akipiga mikono, kwaya inaitika. Alikuwa akiimba, anaimba kweli, watu wanasema amina, lakini mambo yake yalikuwa ya ajabu sana, ya ajabu sana. Mambo yake yalikuwa hayaeleweki kabisa. Alikuwa akichukua mizigo yake, kwa sababu alikuwa mpakani kabisa mwa Kongo, Burundi, Rwanda. Anachukua mizigo, anaweka, anaenda kuuza mitumba yake, anaenda kuuza mitumba, na akisaidiana na mmoja wa washirika wenzake. Fika mahali pasipokuwa na watu kwenye misitu ya DRC Congo, wamepumzika, anachukua kamba anamnyonga mwenzake. Nikija kanisani napiga kwaya, naendea msalaba, ni mpofu maskini. Watu waonekani. Anarejea na kuulizwa, ulienda na fulani? Anasema mimi niliachana naye mahali tulipofika, lakini ukweli anaujua mwenyewe. Wakati anaondoka tena, anamwambia mwenzake nisindikize. Mwenzake anamsindikiza, anasema utapata kamisheni fulani wakati tunapouza, kwa sababu umenisaidia. Ona kinachotokea. Nafika mahali kama mahali pale pale, anashika kamba, anamuua mwenzake. Kirudi kanisa takatifu. Historia inasema alipochukua mtu mwingine akaondoka naye, akafanya kama kawaida anavyofanya, lakini siku hiyo game halikwenda sawa. Pumzi iliisha ya yule bwana na ikaonekana amekata moto, lakini hakukata moto, akajivuta kwa sababu alisukumwa kwenye shimo kwa wengine, Wakati anavutwa akachukuliwa akapelekwa hospitali. Kale kwa upepo ka asubuhi asubuhi kale kakamwamsha, akawa anajivuta anajivuta. Watu wa Samaria wema wakamchukua wakampeleka hospitali. Wakamuuliza, unakumbuka nini? Akasema, ninachokumbuka kuna rafiki yangu mmoja nilitoka naye nyumbani vizuri, lakini ndicho kilichonikuta. Unafahamu nyumbani? Akasema napafahamu. Huyo ni nani? Akasema ni mshirika mwenzangu. Anaitwa nani? Akataja jina. Siku ya ibada sipaswi kuitaja. Askari waliovalia kiraia wakaenda hapo kwenye hilo kanisa, wakamuulizia fulani fulani yupo? Akasema yupo. Wakaenda kumuita, walipomuita wakamuita, wakamshika. Ndipo anaposhangaa sema, he, hivi kumbe ni askari. Kupelekwa hospitali, na huyu namjua, anakumbuka. Huyu si alikufa au ni jini? Wakuu wa dini hawa watu, Yesu akamwambia, ninyi watu ninyi, kama kweli ninyi ni wasafi ninyi, tupieni yeye jiwe, tupia yeye jiwe. Biblia inaendelea kusemaje? Inaendelea inasemaje?
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao.
Wakashtakiwa na dhamiri zao ikiwashtaki ya kwamba hata mimi ni mdhambi kuliko huyu, ninahitaji neema ya Kristo. Kwa hiyo wakati dhamiri zao zinawasuta, wanasema hata mimi haiwezekani, hata mimi ya kwangu ni kubwa sana. Kwa sababu ya muda ningewaelezea kisa cha wimbo namba 97 ambaye huyu bwana dhamiri yake ilimshtaki kwa jambo ambalo alilifanya na ambalo liliendelea kumsukasuka ndani. Alihitaji neema